Je, jinsi gani sekta ya kibinafsi labda na wadhamini wamehusishwa ili kusaidia katika bajeti hii ya serikali kwa uwazi na uwajibikaji?
Kwanza kabisa katika maandalizi ya CHAN, CAF huwa iko na mkataba na hizi nchi. Kwa hivyo tumekuwa na mkataba na CAF, mkataba ambao unahimili maandalizi katika nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya na nchi ya Uganda. Na katika ule mkataba CAF wako na wadhamini wao wa kimataifa. Kwa mfano hivi sasa kuna wale Puma, kuna Total Energy, na pia kuna ile ya 1xBet hiyo ambayo wanafanya maandalizi kama washirika wakuu. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba hapa nyumbani tuweze kuwa na sekta ya kibinafsi iweze kushiriki kikamilifu, na tumetambua majukumu ambayo wanaweza kushughulikia katika matangazo, katika ufadhili, na tumeandaa mkutano siku ya Alhamisi ili kuweza kuwajulisha, kwa sababu tofauti na maandalizi mengine na dimba zingine ambazo zinafanywa, hii CHAN na hata AFCON, CAF huwa ina uwezo mkubwa katika ule mkataba. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo nchi haiwezi fanya mpaka wapate ruhusa. Kwa mfano mbeleni tulikuwa na muhemko kidogo mwezi jana June, tukaona kwamba tuanze kuweka billboards, tukaweka zingine mbili hapo ili kuona kwamba tunaanza kutangaza, lakini CAF wakasema hapana, hiyo haiwezi kufanywa sasa hivi kwa sababu mkataba hauruhusu serikali ama ile kamati andalizi kujifanyia mambo bila idhini ya CAF.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ilibidi hizo matangazo za billboards ziweze kuteremshwa chini na tuanze sasa upya makubaliano yale ambayo ile kamati andalizi wanaweza fanya na FKF, alafu na yale ambayo CAF wanaweza fanya. Kwa hivyo hivi sasa tumeshakubaliana na ndio maana tumeandaa mkutano wa mazungumzo na sekta ya kibinafsi ili tuweze kuwaeleza mipaka yao na mipaka ya CAF, alafu sasa wanaweza wao wakajiandaa kufanya yale ambayo wanaweza kufanya.
Mihemko na mbwembwe.